Hawa wageni walioingia baada, tutaanza na wageni wa mheshimiwa, tutaanza na wageni wangu kwanza. Yupo Chifu Alan Ndenjela Mwaigaga, ameambatana na mwanaye anaitwa Asha. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao wageni wengine waliokaa jukwaa la Spika. Tunao wageni 14 wa Mheshimiwa Naibu Spika ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Ilala. Kwanza kuna madiwani wa jiji la Dar es Salaam wakiongozwa na Mheshimiwa Eva Nyamoyo. Karibuni sana. Lakini wapo viongozi wa kata ya Jangwani ya Kariakoo. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Tunao wageni mbalimbali wa waheshimiwa wabunge ambao nao hawakupata nafasi ya kutangazwa asubuhi. Kwanza ni wageni 47 wa Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Hawa ni wanafunzi wa utawala wa umma wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis ambaye ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, na hawa ni ndugu Hilary Lesakwi na ndugu Frank Chacha kutoka Arusha. Karibuni sana. Wageni 12 wa Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga ambaye ni naibu waziri wa nishati. Hawa ni madiwani wa viti maalum wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga wakiongozwa na wenye viti wa Umoja wa Wanawake Tanzania wa wilaya ya Nyasa na Mbinga. Yupo pia katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania wa wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma. Karibuni sana. Wageni 13 wa Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni ambao ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania na madiwani wa viti maalum kutoka Kwimba mkoa wa Mwanza. Karibuni sana. Wageni 9 wa Mheshimiwa Maulid Saleh Ali ambao ni wanafunzi wa chuo cha mipango jijini Dodoma. Karibuni sana. Wageni 4 wa Mheshimiwa Ravia Idarus Faina ambao ni katibu wa CCM kutoka Mtende mkoa wa Kusini Zanzibar. Karibuni sana. Wageni 21 wa Mheshimiwa Ali Juma Mohamed ambao ni walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Shauri Moyo waliopata ufaulu mkubwa na kupata nafasi za vipaji maalum. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana, lakini pia hongereni sana watoto kwa kufanya vizuri katika masomo yenu, na walimu pia tunawashukuru kwa kazi nzuri ya kuwafunza hao watoto. Nilikuwa najaribu kuwatazama, nimeona kama umri wao ni mdogo sana hao. Mheshimiwa Kishimba angekuwepo hapa angesema umri wa kuanza shule pengine si lazima uanzie pale unapoanzia sasa. Haya, hongereni sana watoto wetu. Mgeni wa Mheshimiwa Abubakar Asenga ambaye ni balozi wa Kiswahili kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, JORAM NKUMBI. Karibu sana, karibu sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, huyu pia ni balozi wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Karibu sana bungeni. Pamoja na hayo, kwa kweli anafanya kazi nzuri ya kutuongezea msamiati sisi ambao huwa hatuna nafasi ya kutafuta kila wakati. Nashukuru sana kwa kutuongezea msamiati wa Kiswahili na kukisema Kiswahili fasaha mpaka Watanzania wote tuelewe Kiswahili fasaha na namna ilivyo lugha adhimu kabisa. Asante sana kwa mchango wako. Waheshimiwa wabunge, tuna wageni 7 wa Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile ambao ni madiwani wa viti maalum na viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Karibuni sana. Tunao wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 80 na walimu 7 kutoka shule ya msingi Victory Christian ya jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Karibuni sana watoto wazuri, tunaamini na nyie mtafanya vizuri kwenye masomo yenu.
Tunao wageni wawili wa taasisi ya Tanzania Artist Unity for Community Development TAFOSDE kutoka wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, hao ndio wageni walioingia baada ya tangazo la awali. Sasa tunaendelea na uchangiaji. Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji atafuatiwa na Mheshimiwa Kunti Yusuf Maja.